Haya, tuangazie masuala mengine ambapo seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata amesema barua yake kuhusu mtazamo wa ripoti ya BBI katika eneo la Mlima Kenya imegeuzwa kuwa silaha ya makabiliano ya kisiasa. Kang'ata amejitetea dhidi ya madai kuwa anatumiwa na baadhi ya wanasiasa kuzua migawanyiko kwa kudai wanaopinga ripoti hiyo wana maoni yanayopaswa kujumuishwa ili kuwezesha ripoti hiyo kupitishwa kwa kauli moja.
Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata amekanusha kuwa na njama ya kuhujumu mchakato wa BBI. Seneta huyo siku chache zilizopita aligonga vichwa vya habari baada ya kudaiwa kumwandikia rais barua kutoa maoni yake kuhusu umaarufu wa ripoti ya BBI katika eneo la Mlima Kenya.
Notwithstanding that fact, the discussion arising out of that letter appears to vindicate my strong view that there are people who are not being candid and frank on matters BBI, particularly the level of approval rating of BBI in our region of Mount Kenya.
Barua ya Kang'ata ilitafsiriwa kwa njia tofauti na wanasiasa wengi, huku baadhi yao wakimshutumu kwa kuunga mkono wanaopinga marekebisho ya katiba.
When good proposals come from whichever side, you now weaponize them. Instead of looking at the merit of a proposal, you start to bastardize that proposal just because it is coming from a certain quarter.
Mchakato wa BBI unapania miongoni mwa mengine kuwa na nafasi ya wote kwenye uongozi na umoja wa taifa.
We must embrace inclusivity. We must understand that each and every Kenyan pays taxes. Taxes are collected in all regions of this country without discrimination. Therefore, don't discriminate when it comes to making appointments.
Odinga alikuwa akizungumza nyumbani kwake huko Karen alipokutana na kundi moja lililoongozwa na Maina Njenga kuunga mkono ripoti ya BBI.
Tutasaidia baba kupanda milima, na usidanganywe na mtu baba. Hapa hakuna upinzani, watu wote wanajua baba ni nani.
I'm encouraging the youth to get into BBI report, read it, and give the people who are everybody who is depending on them informative information.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Embu wamelaumiwa kwa kulemea katika juhudi za marekebisho ya katiba kupitia kampeni za BBI katika eneo hilo.
Majority of our political leaders coalescing around our deputy president are overtly anti-BBI. We should therefore remind them that the document they purport has not reached the people was widely shared in social media after the launch at Bomas in October 20, a document they have and which they decided and refused to share with those who elected them, denying them knowledge so that they can peddle lies.
Haya yamejiri huku Baraza la Ushauri wa Kitaifa la Kiislamu likiwataka Wakenya kuunga mkono mchakato wa BBI kwa nia ya kukabiliana na mchakato wa ukabila.
Kwa dhati kabisa wapigie debe BBI na kiunga mkono ipite kwa referendum.
Na huku kinyang'anyiro cha kumrithi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kikishika kasi, bunge la kaunti ya Nairobi limeshtumu baadhi ya wanasiasa kwa kulihangaisha bunge hilo.
The deputy president and his team ought to have known better than any one of us that the county assemblies are independent and do not take instructions from political rallies.
Naibu spika wa bunge la kaunti ya Nairobi amesema bunge hilo linashinikizwa kuegemea upande fulani kwenye harakati za kumtafuta gavana mpya. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.